Zungumza sasa, kikosi cha Namungo kipo tayari kiasi gani kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba?
Okay. Shukrani sana. Salamu alaikum. Sasa mmenuna? Eh? Salamu alaikum jamani. Ah, haya ndo maneno. Awali yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika hapa kuzungumza nanyi, japo nyewe shule yenyewe ni kesho. Lakini ukweli ni kwamba tumekuja toka juzi, tuko mjini hapa kwa mchezo wetu wa kesho. Kwa hiyo maandalizi ya kucheza na timu nzuri yenye wachezaji wazuri yamefanyika kikamilifu na tuko tayari kucheza na Simba Sports kesho.
Sawa, maswali matatu kwa mwalimu.
Coach,
Naam.
mechi yenu ya kwanza mmetoa sare dhidi ya Mbao Japan.
Ndio.
Mechi yenu ya pili mmeshinda dhidi ya Tanzania Prisons.
Ndio.
Hii ni mechi yenu ya tatu mnakwenda kucheza dhidi ya Simba Sports Club.
Ndio.
Mlianza kwa sare mkapata ushindi, pengine labda tutarajie kitu cha namna gani hasa kuelekea mchezo unaofuata?
Kikubwa ambacho naweza kukuambia, utarajie ushindani. Tumekuja kushindana. Swala la matokeo baada ya dakika 90 kumalizika, ukinipigia nitakupa majibu. Vinginevyo mi sina taaluma ya utabiri. Naam.
Sawa, swali la pili.
Okay, coach.
Naam.
Umekuwa ni kwa siku za hivi karibuni wewe umeifundisha Simba Sports na hivi kesho unategemea pia kukabiliana naye.
Ndio. Ndio.
Unaamini una uzoefu wa kutosha ili uweze kupata matokeo dhidi ya Simba?
Kesho tunacheza Namungo na Simba. Na sisi tumejiandaa kucheza na Simba kesho. Hao ya utabiri subiri baada ya dakika 90, ukiniuliza nitakupa majibu.
Sawa, swali lingine kwa mwalimu. Mbona umeonyesha? Ah, swali. Okay, sawa.
Bwana. Huyu hawa Masai.
Sawa kocha. Asalamu alaykum tena.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sawa, sawa.
Habari?
Nashukuru Mungu. Sawa. Msimu uliopita michezo yenu dhidi ya Simba hamkuweza kufunga bao lolote, lakini pia mliruhusu bao 6 kwenye michezo miwili. Kuelekea mchezo wa kesho, mmejipangaje kuleta kitu cha tofauti na kile ambacho msimu uliopita mlikutana nacho?
Umesema msimu ulikuwa mwaka gani?
Pita. Yeah.
Mwaka gani ule? Mimi sikumbuki.
Msimu uliopita.
2024 2025.
24 25. Na hii ni ipi?
5-26.
25 26.
Sahihi kabisa.
Ah, kaka vipi bwana? Wewe ulizaliwa na ndevu?
Bye.
Ah, sasa sisi ilikuwa baadaye. Ni kwamba mechi iliyopo mbele yetu tunajua umuhimu wake. Tunatambua na tunafahamu tunacheza na timu ya aina gani, yenye wachezaji wa aina gani, wenye uwezo wa aina gani. Kwa hiyo tukienda kwenye kanuni hasa za fair play, kwanza tunawaheshimu Simba kama kanuni inavyotaka, lakini tuko tayari kucheza na Simba kesho, tushindane. Baada ya mchezo wa kesho, hayo matokeo mengine tutajua, wote tutajua, au sio? Vinginevyo hapa tuingie kwenye kazi ya taaluma ya utabiri. Nani ana taaluma hapa? Nani mjukuu wa Sheikh haya hapa ambaye anaweza katabiri? Ninachoweza kuambia ni kwamba tumejiandaa vizuri kuja kushindana na Simba. Tunaiheshimu Simba, tunaitambua Simba uwezo wake na ubora wake, na ndio maana sisi tumefunga safari kutoka Ruangwa kuja kucheza na Simba kesho. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba maandalizi ya kucheza na timu nzuri kama Simba yamekamilika. Tuombeane heri tu inshallah. Mungu atujalie tulale salama, tuamke salama, kesho watu wakapate burudani.
Sawa, swali la mwisho kwa mwalimu.
Kocha, kwanza nikupongeze kwa ushindi alama 4 katika michezo miwili iliyopita ukiwa nyumbani. Huu ni mchezo wa tatu unakwenda kucheza away dhidi ya Simba Sports Club.
Ndio. Ndio.
Tukirejea michezo iliyopita kwenye matumizi ya nafasi hususan katika eneo lako la ushambuliaji, kesho dhidi ya Simba Sports Club tutegemee ufanisi kuongezeka kwenye matumizi ya nafasi ambayo timu yako imekuwa ikitengeneza kubadilisha kwa mabao.
Ndio. Ile ni jambo jema, lakini nataka kuambia kitu kimoja tu. Unajua kila mechi ina approach yake, ina game plan yake, na hiyo ina depend na opponent wako yukoje. Kwa hiyo hilo swali lako ni jambo jema unapotengeneza nafasi na kuzitumia. Kwa hiyo inshallah kesho tukitengeneza nafasi basi tutatumia. Nategemea nitakuona tukitumia nafasi ile na utashangilia, sio? Basi Mungu akubariki sana.
Mwalimu, nikushukuru sana.
Umemaliza?
Umemaliza. Sasa ni wakati wa kumpisha mchezaji naye kuweza kuzungumza kwa niaba ya wachezaji wenzake.
Ah, niwage basi. Salamu alaykum.
Fuko naye kuzungumza kwa niaba ya wachezaji wenzake, wamejiandaje ama wamejiandaa kiasi gani kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba Sports Club. Abdallah, karibu zungumza na wanahabari, wana Ruangwa, wa Tanzania, Natamani kusikia kutoka kwako kwa niaba ya wachezaji wenzako, mmejiandaje kuelekea mchezo huu?
Asante sana. Sisi kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri salama na tumefika salama. Lakini katika mchezo wa kesho sisi kama Namungo tumejiandaa vizuri, tumepata muda mrefu wa kufanya mazoezi tangu tumecheza mechi yetu ya mwisho. Kubwa tunaloomba tuamke salama na tuweze kukutana uwanjani salama na kucheza mechi yetu salama. Kikubwa sisi tumekuja kupambana tupate matokeo mazuri.
Sawa, maswali kwa mchezaji.
Kwa majina naitwa Tina Sekima na ningependa kuuliza swali. Ni mchezo wenu wa kwanza ugenini. Utayari wenu kama wachezaji ukoje kwenda kukutana na Simba?
Sisi kama wachezaji tupo tayari kwa sababu kama mwalimu alivyoongea hapa kwamba kila kitu kiko sawa. Kwa sisi utayari wetu ni kuhakikisha tunapambana kupata matokeo mazuri.
Sawa, swali la pili kwa mchezaji.
Kwani mpaka muulize?
Tunakwenda kukutana na Simba ambaye ametoka kutoa sare katika michuano ya kimataifa. Lakini mashabiki wengi wanaamini ya kwamba kurejea kwake ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara ndipo kurejesha imani na mioyo ya mashabiki wa Simba Sports Club. Mkiwa kama wachezaji, mnazungumza vipi hasa kuelekea kwenye mchezo huu ili kuhakikisha kwamba mnakwenda kuwaumiza tena Simba Sports Club kuelekea kwenye mchezo?
Kubwa mimi nataka niseme ni tunajua tunacheza na mpinzani wa aina gani. Kwa hiyo sisi tumejiandaa vizuri. Tunawaheshimu Simba, tunajua ni timu aina gani. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi tupo tayari kupambana.
Swali la tatu na la mwisho kwa mchezaji.
Dala mfuko kwanza niwapongeze ukiwa kama mchezaji ambaye unacheza nafasi ya ulinzi. Michezo miwili iliyopita yote hamjaruhusu bao na ukiwa kama kiongozi katika eneo hilo la ulinzi. Unakwenda kucheza dhidi ya Simba Sports Club. Ukiwa kama mchezaji ambaye unacheza eneo la ulinzi, ni tahadhari zipi ambazo umejiandaa nazo kuzichukua kwenye
Kwenye mchezo lolote inaweza kutokea, lakini muda huu tulioupata, kwa sababu tumecheza mechi yetu tangu tarehe 21, walimu wamerekebisha kila kitu. Kwa hiyo tahadhari tunazijua tutafanya nini na tumeelekezwa jinsi ya kucheza huo mchezo. Tunajua tunacheza na timu aina gani.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Uwe kila la heri kuelekea mchezo wenu wa kesho dhidi ya Simba.
Asante sana.
Na wewe ubarikiwe vile vile.
Nashukuru sana.
Na wewe ubarikiwe vile.
Asante. Asante sana.